Basi taarifa mbaya ambayo imeweza kuwa kwa sehemu ya mashabiki wengi kuweza kujua chanzo kilichofanya mpaka kampuni kubwa ya Pepsi ambayo iliweza kuingia ubalozi na msanii wetu wa Tanzania Diamond Platnumz kuwa kama brand ambassador wa kinywaji cha Pepsi, lakini hatimaye watu wamemfuta na wamemkataa, kampuni imemkataa baada tu ya ule uchafuzi wa kile kinachomuhusu. Kama unavyojua, brand ambassador hutakiwi kuwa na stori ambazo huenda zikawa ni mbaya, hutakiwi kuwa na skendo ambazo zinavuja na zinafanya brand yako iweze kuchafuliwa. Na kama unavyojua kwa sasa hivi kila mmoja anajua brand ya Diamond imeweza kuchafuliwa na P Diddy, kila mmoja anajua na anaelewa kwamba yani skendo P Diddy imeweza kufanya na imeweza kuharibu sana brand ya Diamond. Kwa hiyo sio tu kwa mashabiki, bali pia hata kwa makampuni, watu waliokuwa wanamwamini kama kampuni ya Pepsi ambayo ilimpa wadhifa mkubwa wa kuweza kufanya naye kazi, lakini wameweza kusitisha. Na hata ukienda for reference zaidi, ukaenda katika akaunti ya Diamond Platnumz, basi huwezi kuona tena yale maneno ya kwamba yeye ni brand ambassador wa kinywaji cha Pepsi, bali utaona kwamba tu kuna makampuni mengine ambayo bado hayajamtoa katika kuwa brand ambassador. Lakini kwa kampuni ya Pepsi wao kama wao wamefuta mkataba na tayari wameweza kumkataa mwanetu kwa sababu ya skendo ya P Diddy. Inauma, inasikitisha, lakini pia ni swala ambalo pia Diamond inabidi ahakikishe anapambana ili mradi aweze kuregain title yake na aregain brand yake na mambo mengine na maokoto yaendelee kumkuta kama kawaida. Tukutane kwenye comment.